Hata wakati wa Umar radhiyallahu anhu walikwenda Mayahudi wakamwambia Umar radhiyallahu anhu, kwenye Qur'ani kuna aya inasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na haya yamo mpaka leo. Hatari sana kwa wale vijana wanaojisomea somea wenyewe kwenye maintaneti huko, wakafungua mambo, wanakutana na wapinzani, watu wenye shubha waliofunuliwa wahi wa kishaitani, wakaweka mambo yakawachanganya akili zao. Mayahudi walimwendea Umar wakamwambia, ndani ya kitabu chenu kuna maneno yasemayo wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika msamaha wa Mola wenu, wa jannati, na pepo, arduha, upana wa pepo hiyo, as-samawati wal ardu, ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Pepo tu hiyo. Ikiwa hivyo ndivyo pepo upana wake ni sawa sawa na mbingu na ardhi, fa aina takunu naru, moto utakuwa wapi? Shubha za kibatili ambazo zimepelekwa kwa mtu Umar alim, akaambia nyinyi kuna kitabu chenu iko aya hii, pepo tu upana wake ni mbingu na ardhi. Ikiwa hivyo ndio mambo yatakuwa hivyo huko akhira, moto utakuweko wapi? Swala kama hili Umar radhiallahu anhu akawaambia, araaitum idha jaa al-lailu aina yakunu an-nahar, maonaje nyinyi ukija usiku, je mchana unakuwa wapi? Ndio jawabu lake. Na ukija mchana, je usiku unakuwa wapi? Swala kama hilo vile vile liliwahi kuulizwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambalo Umar radhiallahu anhu bila ya shaka alisoma jawabu hili kutoka kwa Mtume. Aliulizwa Mtume vile vile, nyewe mwasema kwamba pepo ardhuha samawati wal ard, sasa moto utakuweko wapi? Mtume akamwambia, unapokuja usiku, je, hebu niambie nijibu, usiku ukija mchana unakuweko wapi? Kwa hiyo shubha za namna kama hizi ziko nyingi na ni hatari sana, na kwa ulimwengu wa leo ambao mambo yote yako kiganjani kwenye simu, smartphone, huko ndo uchanganyo wa akili na wasiokuwa Waislamu na wale Waislamu wa madai tu ya ovyo ovyo. Kuna kila aina ya magrupu katika ulimwengu huu, kila aina ya magrupu na shubha mbalimbali. Mengine walillahi alhamdu kwetu hajafika na Allah ajalie huko huko hivyo huko huko ilikobaki baki huko huko. Kuna watu katika dunia hii wanaitwa Nation of Islam, wako Marekani tu, ambao wanajiona wao ni Waislamu, na bahati mbaya sana clip zao zinatambaa kwa wingi katika mitandao, watu hawajui. Kuna clip nyingi za Alois Farahani ambao Waislamu wengi wanazisikiliza. Hawa watu wana imani ya ajabu kabisa, ambao ni Nation of Islam, wana imani ya ajabu kabisa, mbovu kabisa, wanamwamini Elijah Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Na klipu hizi zinatambazwa kwa wingi sana, watu wakiona bwana, kuna jamaa Marekani huyu anamwaga vitu kweli kweli, wanarushiana tu, wanarushiana tu. Na kuna shubha za almustashriqin wanazitupa katika mitandao, kwa akizisoma mtu hana maarifa mazuri anaweza kuchanganyikiwa na mara akaona dini yake haina maana yoyote, akahisi kama anadanganywa hivi katika Uislamu. Hao yako mengi katika